Naitwa Johari Sadik, ni mmiliki wa kampuni ya nguo ya Binti Africa Company Limited na pia ni CEO wa Binti Foundation, taasisi isiyo ya kiserikali. Binti Africa Company Limited tunahusika na uzalishaji nguo, tupo kwenye fashion industry na pia tupo kwenye uzalishaji wa nguo za mataasisi, uniform. Binti Africa nilianzisha mnamo mwaka 2009 na tuna miaka 13 kwenye industry ya nguo na tunafanya nguo za kike na za kiume. Ilipofika 2014, kutokana na faida of course na una jamii iliyotuzunguka, nikaamua kuanzisha foundation inayoitwa Binti Foundation. Ni kwa ajili ya kuweza kusupport watoto wa kike na wa kiume. Tupo kwenye nyanja tatu ambayo ni elimu, afya pamoja na kujengea ujuzi vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30. Siku ya leo ni siku ambayo nina furaha sana. Actually ni awamu ya nne kwenye programu hii ambayo tulianzisha toka 2017. Tunafanya mafunzo kwa watoto wa kike kwa asilimia 80 na asilimia 20 watoto wa kiume. Kwenye industry yangu ya nguo ambayo nina ubobezi ndani ya miaka 13, ujuzi nilionao na experience nilionao. Kwa hiyo niliamua kuanzisha suala hili kwa sababu ya kuweza kusupport watoto wa kike na wa kiume ambayo hawapo kwenye ajira na pia kuweza kuzuia ishu ya watoto wa kike kuwa tegemezi. Kwa hiyo katika hii program ya issue ya fashion, art and designing ndio tunayowafundisha. Leo hii tunatoa awamu ya nne ya wanafunzi ambao mpaka sasa hii 2022 tumeweza kutrain watoto almost 80, na malengo yangu ni kuweza kufikia watoto at least 500 inapofika 2025. Kwa nini nilichagua industry? Cha kwanza, nipo kwenye hii industry ya nguo, kwa ninaielewa vizuri, ninaelewa nini ambacho kinahitajika kwenye soko, naelewa mapungufu yaliyopo kwenye soko. Kwa nikasema nadhani ni wakati wa kutumia nafasi hii mimi nilionayo kwenye jamii yangu kuweza kutoa huo mchango kwa watoto wa kike ambao wanaishi aidha mazingira magumu au pia wako nyumbani kwamba hawana ajira au walikatisha masomo au walimaliza lakini hawakuweza kuendelea.
Shukuru wazazi kwa kuona umuhimu wa mwaliko huu wa kuja kushuhudia walichokifanya watoto chini ya uongozi wa Binti Afrika. Ndugu viongozi wa serikali ya mtaa, wazazi, viongozi wa Binti Afrika, walimu na wanafunzi, hii ni siku ya muhimu sana, hasa tunapokuja kufurahia au kuona jitihada zipi, hatua ipi watoto wamefikishwa na chuo hiki. Lakini vile vile wameisaidia serikali. Tumekuwa na timu ya vijana wengi mtaani wasio na ajira pamoja na elimu zao nzuri, lakini kwa uamuzi huu sasa wa Binti Afrika amekuwa ni sehemu ya msaada kwa serikali, kwa sababu tu kuwawezesha vijana 17 kufikia hatua hii waliotuonyesha sio jambo dogo. Lakini sio udogo tu kwa kulitathmini, hata ukilinganisha na taasisi zingine. Tena wengine wamekwenda mbali ili wakufundishe, ili wakutoe hatua moja kwenda hatua nyingine, ni lazima kuwe na ada, lazima kuwe na kuchangia. Lakini mwisho wa siku unachangia, hawawezi kukuwezesha kupata hata hiyo ajira.
Lakini wenzetu Binti Afrika wanatupa elimu bure, bado wanakwenda mbali, wanatupa pia na ajira inayotusaidia kujikimu katika mambo kadha wa kadha. Hawa si watu wa kubeza, tuwape makofi. Mkurugenzi, nikushukuru sana, umekuwa ni wa thamani mbele ya serikali yako kwa jinsi unavyojitoa na kwa umri wa shughuli unazozifanya kufikia hapa ulipofikia leo. Hongera sana. Kwenye risala hapa yako maombi matatu niliyopata kuyakariri kwa haraka. Ombi la kwanza ni ushirikiano wa taasisi yako na ofisi yetu. Kama tulivyofanya kuwapata hawa, tutafanya maradufu na wewe. Wakati wote, muda wowote, ikikupendeza, karibu ofisini. Tutashauriana, tutapanga mipango mingine. Lakini pia liko ombi la pili la vijana hawa kupewa cherehani. Hili nimelichukua. Nitakwenda kukaa na mheshimiwa diwani, nitafikishia hizi salamu kwa kadiri itakavyoonekana inafaa, tutawasiliana na wewe. Lakini la tatu, wanafunzi wamesema wana adha ya namna ya kulala, pengine wanatoka mbali, mahala ambako ukijumlisha gharama za nauli kwa ndani ya kipindi wanachojifunza, inawezekana gharama zile zikalingana na jinsi unavyoweza kutafuta namna ya kuwalaza hata kwa kuchangia kidogo, kwa sababu zile gharama za usafiri ungeweza kujithaminisha zikageuka kuwa gharama ya maradhi. Alafu sasa hata ule muda wa kusoma ungeweza kuwa ni mkubwa sasa, maana tungelazimika hata kusogeza, badala kuishia tu saa 11, basi tukawa na kipindi walau cha masaa mawili, sali moja kufanya usiku pia. Jambo hili nafikiri kwa namna utakavyoona inafaa, uje ofisini tushauriane, tuone nini kinaweza ikatokea, ni fursa ipi tunaweza tukatumia, ni mkakati gani tunaweza tukafanya, ili madam tu huduma yako iendelee kuboreka.
Bentina Chambu ni mmojawapo katika wahitimu wa taasisi ya Binti Foundation. Tuko hapa leo kwa lengo la kuhitimisha mafunzo yetu. Mafunzo yetu yalianza mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 2022 kwa lengo la kukuza vipaji vyetu kwa sisi vijana ambao hatujapata ajira. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa kampuni hili la Binti Foundation pamoja na taasisi yake kwa ujumla, kwa sababu katupatia ujuzi ambao sisi tulikuwa hatuna. Tulikuwa hatuna huo ujuzi. Kwa bahati nzuri tumefika hapa, tumejua kushona. Sasa hivi tunashona nguo, tuna design nguo za aina yote ile. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja, nguo zetu zinauzika hapa nchini na hata nje ya nchi.
Naitwa Petro Anthony Lazaro Makalanga, ni mmoja kati ya wahitimu katika chuo hiki. Napenda kuwashukuru taasisi ya Binti Foundation ambayo imedhaminiwa na Binti Afrika. Pia nipende kuwashukuru wazazi kwa kutupa company mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli ni kazi kubwa wamefanya. Tumeshirikiana nao katika mambo mengi, nauli na vitu vingine kadha wa kadha. Pia napenda kushukuru kwa mafunzo haya tuliyoyapata hapa. Tumepata mafunzo bure kabisa. Taasisi hii kwa kweli napenda kuishukuru sana sana sana. Wameweza kutupatia mafunzo bure. Pia tuna ujuzi wa kutosha kwenye maisha. Kwa maana tulivyofika hapa tulianza tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka leo tarehe 5 mwezi wa 8. Kwa kweli tumeweza kujifundisha vitu vingi. Na vitu hivyo tumeweza kuelewa kwa ufasaha mkubwa. Ndio maana leo naona kuna hafla hapa tunahitimu mafunzo yetu. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima. Asante.